Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Hali ya ukatili kwa watoto nchini Tanzania imeendelea kuongezeka huku watoto wakiendelea kufanyiwa ukatili huo kwa namna mbalimbali. Ripoti ya ukatili kwa watoto iliyotolewa na shirika la Umoja Mataifa linalohudumia watoto UNICEF Tanzania kwa mwaka 2014 imeonyesha. UNICEF kwa kushirikiana na mabalozi wake walioteuliwa nchini Tanzania, Faraja Kota pamoja na Ambwene Yesaya, wameanza kazi ya kuhamasisha jamii na mamlaka mbalimbali za ulinzi na usalama kuhakikisha kuwa ukatili unapungua hapa nchini kutokana na matokeo ya ripoti ya ukatili kwa mwaka huu inavyoonyesha.
Najua kwamba sasa hivi wanabadilisha mfumo mahakama, na naamini kwamba katika miaka miwili ijayo kutakuwa kuna mfumo bora zaidi na mzuri zaidi, na kesi nyingi kwa azma niliyoiona kwenye mahakama, kesi nyingi zitaenda kwa muda mrefu zaidi. Lakini bado labda pia ningeomba kwamba kesi za watoto zipewe kipaumbele cha kipekee. Najua wamefanya hivyo hapo nyuma, lakini ningeomba zaidi ziongezewe kipaumbele cha kipekee, na pengine wajue kwamba haki ikipatikana, jamii pia itaamka, itaona kwamba kumbe nikifanya kitu fulani nitafikishwa mbele ya haki na nitaadhibiwa. Kwa hiyo na yenyewe pia inasaidia kama kinga dhidi ya ukatili, kwa ukatili dhidi ya watoto.
So many cases where somebody can rape a child with no consequences. Either the child doesn't tell anybody or the child tells somebody, but the perpetrator then bribes the family or threatens the family to stay quiet about it. Nothing happens. And I think as long as nothing happens when people carry out these kinds of crimes, it'll continue to happen. This is why it's so critical that people start reporting and that people are also willing to go to court and testify when cases come up, because only by prosecuting the perpetrators are we going to be able to make an impact on issues around sexual violence.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya vitambulisho vya taifa nchini Tanzania NIDA imeeleza kuwa ifikapo mwishoni mwa mwaka ujao, Watanzania wote waliojiandikisha kwa awamu zote mbili kupata vitambulisho vya taifa watakuwa wamepata vitambulisho hivyo. NIDA imeeleza hayo leo jijini Dar es Salaam wakati ikikabidhi vitambulisho vya taifa kwa wakazi wa wilaya ya Temeke waliojiandikisha na kufikia hatua ya kupewa vitambulisho hivyo, zoezi lililofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Maelekezo yaliyokuwa yametolewa na Mheshimiwa Rais ni kumaliza kazi mwaka 2015. Kwa na sisi tunakwenda kwa kasi hiyo hiyo, kwa maana kwamba kuongeza vifaa na kuongeza rasilimali watu ili tuweze kukimbizana na spidi hiyo, tuweze kumaliza jambo hili mapema.
Na washauri vijana wenzangu waweze kuja kutafuta, kama hawajaweza kusajili vitambulisho, waende kusajiliwa pia waweze kutambulika. Na kwa sisi ambao tumeshajisajili, na washauri waweze kuchukua vitambulisho vyao kwa sababu vina umuhimu na pia huwa vina umuhimu mkubwa kushinda wanavyofikiria.
Kitanisaidia kwa mambo mengi sana kwa kuwa natambulika mimi Mtanzania halisi. Basi nimefurahi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi nchini Tanzania imesema kuwa ipo katika mchakato wa kupitia maslahi ya walimu katika kuhakikisha kuwa mpango wa matokeo makubwa sasa maarufu kama BRN unafanikiwa. Wizara hiyo imeeleza hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mahojiano na Kurasa juu ya nafasi ya walimu katika kufanikisha mpango wa matokeo makubwa sasa katika sekta ya elimu.
Yako mazungumzo ambayo yanaendelea na ofisi ya Rais utumishi wa management ya utumishi wa umma wa kuona namna gani ya kuangalia maslahi ya mwalimu, wa kuwafikiria walimu ambao wanafundisha katika mazingira magumu ambayo magumu kijiografia na kimazingira, ili kuweza kumwangalia kwa jicho la kipekee. Mazungumzo yanaendelea na ili kwamba tuweze kufanya, serikali iweze kufanya maamuzi yake kwa uhakika ili asiweze kuleta manunguniko kwa kada zingine ambazo si za walimu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi iliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.